Kibarua kimeanza na magavana walioapishwa wiki iliyopita wako mbioni kuanza kutekeleza ahadi zao za kampeni ya uchaguzi mkuu. Susan Kihika ni gavana wa kwanza mwanamke katika kaunti ya Nakuru. Anaungana na magavana wengine 7 wa kike waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ameapa kuimarisha sekta ya afya ambayo ameipa kipaumbele ikiwa kati ya ajenda zake kuu atakazoanza kuzitekeleza katika kuhakikisha maisha ya kila mwananchi yameimarika. Ziara kwenye hospitali kuu ya Nakuru ya Level 5 ilibaini baadhi ya changamoto zinazoikumba sekta ya afya kwenye kaunti hiyo.
And I want to make sure that as a county, we have a functioning healthcare
Anasema, nataka kuhakikisha kwamba kama kaunti tuna huduma ya afya iliyo imara. Haya ni baadhi ya mambo ninayotaka kuyaangazia kwa sababu naamini kwamba ahadi nilizotoa wakati wa kampeni hazikuwa kwa malengo ya kuchaguliwa tu, bali nina azma ya kuboresha hali.
of streamlining those sorts of areas.
Siku ya leo amewaondolea msamaha baadhi ya wagonjwa waliokuwa wamezuiliwa hapa kwa muda kwa kushindwa kulipia matibabu.
I found that there is quite a few patients who are here in the hospital, some for months,
Anasema, nimepata kuna wagonjwa ambao wako hapa hospitalini, baadhi yao wamekuwa hapa kwa miezi kadhaa. Tumefanya kikao na nimeweza kuondoa takriban shilingi milioni 5 kwenye hospitali hii, ndiposa zaidi ya wagonjwa 64 waachiliwe. Na wengine ni watoto wadogo. Nimekutana na mvulana mwenye umri wa miaka 7, yupo kitandani tu, ametibiwa lakini hajaweza kuachiliwa.
has not been able to go home and is just laying in the bed.
Susan Kihika alikuwa seneta wa kaunti ya Nakuru. Alikuwa mtunzi wa mswada wa afya ya uzazi wa mwaka 2019. Ingawa mswada wenyewe haukupita, alieleza kwamba ulilenga kuangazia na kutatua changamoto za afya ya uzazi kati ya wasichana na wanawake nchini. Gavana huyu wa Nakuru amesema analenga kuhakikisha familia zaidi zimesajiliwa kwenye huduma ya bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya, NHIF. Ameahidi vilevile kuimarisha hali ya utendaji kazi wa wauguzi. Kenya imepiga hatua kubwa katika kuboresha huduma za afya, ila kwa muda mrefu madaktari na wauguzi wamelalamikia mazingara duni ya kazi pamoja na matatizo ya malipo.
One of my big things was on the morale of healthcare workers across the county.
Anasema jambo moja muhimu kwangu ni kuwapa wauguzi wa kaunti hii motisha kwenye kazi yao. Kuna maafisa wengi wa afya ambao hawajaajiriwa kikamilifu, hali ambayo wameivumilia kwa muda mrefu.
Permanent and pensionable.
Kutakuwepo na kamati ya muda itakayoshughulikia hilo, na ninaweza kuthibitisha kwamba katika siku 60 zijazo tutaweza kushughulikia hilo.
Within the next 60 days, we shall be able to handle that.
Haya ni pamoja na kwamba Gavana Susan Kihika anaazimia kuimarisha na kutoa mwelekeo bora kwa sekta ya uchukuzi kwenye kaunti ya Nakuru ambayo kwa muda mrefu imeshuhudia vuta ni kuvute kati ya sekta hiyo na usimamizi wa jiji. Aliweza pia kuzuru stendi za magari na maeneo ya soko ili kutathmini hali.